Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hapa tuko Runda Ukambani. By the way, nakumbuka siku ya kwanza ile time nilikuja hapa na Lynn Ngugi. By the way, hakukuwa kunakaa hivi. Hata Lynn tukikuja kuingia house tour watu wengi watashangaa cause lazima nimuite. Kwa hizo cause tulikuja hapa, mliona pale akinifanyia interview. Huku yani Ukambani kulikuwa kumekauka, hata hakukuwa kunakaa hivi. So tutamleta tu very soon cause ni mambo mengi tunaendelea. Hata kuna clients wangu wako diaspora wanasema Prezzo aki umejaribu. Na tena by the way, kuna mawazo kuna imenishika. Mi nikimaliza kujenga hapa sasa, hii shamba yote iko hapa, mi nitafanyia Mungu kazi usiku na mchana, anifungulie tu njia. Cause kitu ya kwanza nashukuru sana cause saa next week Mungu amefungua international doors. Tutakuwa tunatoka Kenya tuende tupige tu kazi. Mtaona tu mahali tutaenda. Tunaweza enda 3 months, tunaweza enda 10 years, so I don't know. Mungu ndio anajua, lakini ame open international doors. Kitu ya kwanza nataka kusema, tukifuka mwaka, tulitoka Mombasa na familia yangu nikakuja kufukia mwaka pale Kitengela. Kuna kitu by the way mi niliomba Mungu. Mi niliomba Mungu nikamwambia Mungu, nataka nyumba hii yangu before mwezi wa 6 ikuwe imeisha. Mimi hata nimeshangaa. Ile tu mwezi wa 6 nasema hata hii nyumba nitakuwa nimemaliza kila kitu, sasa tunaendelea painting. Kuna kitu niliomba Mungu nikamwambia before mwezi wa 8 ufike, nataka unifungulie kazi za nchi za nje, cause ile kazi mi nafanya hata ukiangalia na nikijiangalia mi mwenyewe hata nashindwa. Niko na talent na hiyo talent unisumbua sana. Kufikiria sana ile kazi nafanya. Mi nilishindwa last week but one, wazungu wakitoka South Africa wakakuja hapa Runda Ukambani. Kuna contract nitakuwa na sign, naweza enda kama miaka 10 mia, I don't know, lakini tuseme tu ni Mungu. Lakini Mungu pia amefungua international doors. Kuna watu kitu ya kwanza mi niliomba hiyo date 31 tukifuka mwaka, na yale mambo mi niliomba Mungu, mi niliona Mungu amefungua. Hata kuna kitu muhimu niliomba Mungu na January, mwezi wa January date 8, hiyo kitu ilikuwa isha happen. Mi niliomba Mungu ninunue plot Kitengela na nikanunua. Niliona date 31 na date 7 mwezi wa nini January nilikuwa nimenunua hiyo plot. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kwa hivyo omba Mungu, toa tithe, fanyia Mungu kazi yake na unyenyekee tu, na ukiomba Mungu atakuwa tu anakujibu. Na usione unaweza omba Mungu kitu na ikawie, usiseme ho, usiongee mengi, nyenyekea. Hiyo kitu itakuja kutimia. Si lazima wewe upate pesa, unaweza omba tu kama Prezzo nipate pesa, lakini ning'ang'ane sana bila kupata ile pesa, lakini mtoto wangu mmoja hakuja kupata ile pesa. Si unaona pia hiyo ndoto imetimia. So watu wengi ndio naonanga hawataki kusonga mbele ama wasongi mbele juu wana give up. Mtu ana give up nini haraka. Kwa hivyo hata mimi nilikuwa na dream nikiwa class 6 nitakuja kujenga. Na hiyo hata sijui ilikuwa 0, na saa hii tuko 2024 na ndio naona ndoto zangu zinaendelea na kutimia. Kwa hivyo hii ni perimeter wall, pale juu ndio ile garden yangu mnaionanga, pale juu ndio ile garden mnaonanga, ile Stamford Bridge ni hapo juu. Sasa hii ni side ya nje, kuna gate pale, kuna simba moja na nitamweka pale na mwingine kule. Yaani Wakamba nyinyi mtashangaa, lazima nilete simba Ukambani, cause niliwaambia ni Runda Ukambani. Pia mimi hapa nataka kujenga resort. Cause watu wengi wananiulizanga Prezzo, hii umejenga ni resort. Sasa nakuja kujenga resort hapa sasa, nijenge resort kutoka huku mpaka huko kukue mpaka na cottages. Hiyo ndoto itatimia pia, na nitaongea na Mungu wangu, nitaomba Mungu sana, nitamfanyia kazi, nijenge resort, mtakuwa mnatembea huku. Pia huku ni Runda Ukambani. Hii ni gate yangu, hakuna ingine kama hiyo. Na venye hii nataka pia nataka kuweka gate ya remote, eh? Pia pale mamangu sitting room ndio nitaenda kuset CCTV pale. Yaani hata ukipiga honi, au ukipiga kengele anaamka anachungulia huyo ni nani anakuangalia kwa CCTV. Na saa hiyo hata hana straight ya CCTV kukwambia, hey, kimbia uende huku ukuje kufungua mlango. Hapana, anafinya tu remote, mlango inafunguka.
Unaingia, eh? Kwanza anakuchungulia kama wewe ni nani. Lakini wacha nisiongee vibaya cause tunapenda majirani. So hiyo ndio iko hivyo, ndio unaona tunaendelea mambo ya painting. Tukimaliza hii perimeter wall ndio tutakuja sasa tuanze. Nataka kukuja nikibeba hii kitu yote. Pia pale tutakuwa tunaweka cabro. Hii yote nitaweka cabro na simba moja nitaweka hapo, simba mwingine hapa. Pia hii ndio nawaambia, hii ndio kengele, eh? Utakuwa tu unafinya hapa, ukifinya inalia huko kwa mamangu, eh? Kwanza anakuangalia kwa CCTV, eh? Anaona huyu ni nani, eh? Anaona huyu ni nani, ndio anafinya remote, mlango inafunguka. Kama uko na gari, mlango inafunguka, unaingia. Kama umekuja tu na miguu, unakuja hapa sasa, unafunguliwa, unaingia. Nimemaliza, hata nimemalizana na mambo ya wiring. Hapa tu ndio tumebakisha kidogo. Pia mnaona hizi zote ni malight, hizi zote ni taa, hizi zote ni taa. Pia tumemaliza wiring, na ngojea tu tumalize mambo ya painting, ndio sasa nikuje niweke taa. Hiyo ni perimeter wall. Hapa ndio nilikuwa ambia tutaweka simba moja, another one kule. Na hii ndio barabara yenye nimejitengenezea. Venye barabara zimebebwa, hii yangu haijaibebwa. Mi nimejitengenezea barabara cause MCA huku kwetu hajatutengenezea kitu. Hiyo mi ndio nimejitengenezea kuingia kwangu. Kuja uone barabara ya MCA. Eh? Ndio hii. Unaona venye barabara huku zimebebwa. Eh? Hii ndio barabara sasa zinabebwa. So hii serikali inafaa ifanye kazi. Hizo ni barabara zimebebwa kubebwa. Eh? Hii ni perimeter wall. Na perimeter wall yenye nimejenga hapa kwangu, hata nilikuwa nadhani ni eka 1.5, lakini nimeona ni 2 acres ile nimezungusha perimeter wall. So side ya nje hapa tutakuwa tunafanya plastering, pia nitafanya molding. Hii ni perimeter wall, pia nitafanya molding, na kutoka hapa nitapima futi 3. Mahali balcony imepitia hapa, nitakuja nitengeneze, nijenge na niweke grill. Hapa nitakuja niweke grill ikuwe imefika hapo, ndio nipande maua na miti, na ukuta itakuwa na molding. Songe. Hii yote ni ukuta. Hii yote ni ukuta. So nimewambia hapa napanda maua, hii ni ukuta ya kuingia kwangu. Waonyeshe gate pale kwanza waone. Hiyo ni gate. Kuja, kuja twende. Mbonga. Twende. So unaona nyumba yangu ndio ile inatokelezea pale ni attic. Na ukiangalia kuna molding. Unaona hii molding imetoka side ya ndani, ndio itakuja iendelee. Pia hapa hii yote itakuwa ni plaster na molding. Hii perimeter wall. Isonge. Barabara hapa imekuwa, itabidi hawa nini majirani watengeneze hii barabara. Cause itaharibika nikiona. So ukiangalia huku ndio kwa Prezzo Logistic Moulding, gate ndio ile kule, kuna main house ndio hii, kuna gazebo pale. Hebu tusimame hapa niongee na watu wangu. Unaona perimeter wall kutoka chini mahali nimekanyanga, najua tutakuja tuongeze course kama tano, lakini kutoka chini pale iko na 18 courses. So tutakuja tuongezee, tunaendelea painting. Mkiangalia ile gazebo pale, tunaendelea mambo ya painting. Eh? Kuja. Sasa hapa nimesimama ndio tunatengeneza standi za maji. Maji yote sasa kwa ile underground tank iko kule, tutakuwa na pambu maji inaingia sasa kwa tangi zote, zitakuwa tumejenga standi za tangi hapa. Iende niweke kama tangi kama 10 na nataka zote nizieke hapa. Cause ukiangalia kitu ya kwanza Ukambani, hebu karibia. Ukiangalia kitu ya kwanza Ukambani, venye hata watu wanasemanga kuna ukame. Sisi Wakamba, by the way, wacheni niwaambie, tuko chini kwa hii jambo. Unapata Mkamba amejenga nyumba kubwa, anaenda ananunua tu tangi ya 10,000 liters ya plastic. Na hiyo tu inajazwa na mvua, ha? Mvua inanyesha tu once, na ile sasa maji yote inajaa kwa ile tangi. Unapata sasa gutter yake ame disconnect, ha? Unapata ile maji yote tu inaenda tu, ha? Mombasa.
Maji yote tu inabeba shamba ikienda. Hapana, mimi kitu ya kwanza ndio nimejenga underground tank. Maji yote nimepeleka kwa underground tank, ndio immediately ikiingia pale, kuna ile pump itakuwa inaipiga inaingia kwa hizi sasa tank. Kwa hivyo kumaanisha ile underground tank, hizi tank ziko hapa nini hizi tank ziko hapa zikijaa na ile underground tank ijae, utapata na wauzia maji fresh, unapata mamangu anaoga na maji fresh, unapata Prezzo na familia yake wanaoga na maji fresh, na pia mamangu kama ni mambo ya vyombo nini atakuwa anaosha sasa kwa sinki tu amesimama hivi. Ndio unaona nataka sasa nikimaliza kujenga hiyo perimeter wall, nitakuja hapa nijenge sasa standi za matank, maji yote nitakuwa na pambu hapo, ndio mimi nitakuwa na maji ya kutosha. Hata nyasi yangu ni hata kukiwa na kiangazi aje, nitakuwa na maji ya kutosha, na pia nita drill borehole, na the other side kule mnaona mbele ndio nitakuja nijenge swimming pool. Cause hii side ya hapa nyuma nataka kujenga swimming pool. Nitajenga swimming pool pale ndio nikikuja, ndio kama ni December, eh? December hata my wife akiniambia anataka tuende outing, mimi nampeleka kwa shamba asubuhi, hmm? Tunalima saa 7 ndio tunarudi sasa, tunaingia swimming pool. Nitakuwa nimeweka sehemu pale, itakuwa na open gazebo hapo, kutakuwa na wine, kutakuwa na mango juice, kutakuwa na vitu mingi pale, na pia kuna kashedi nitajenga kidogo, pia niweke pool table tunaweza kuwa tunachezea tu hapo na familia yangu, yaani tunakaa maisha London. Hapa ni Runda Ukambani, so endelea na kusubscribe my channel Prezzo Logistic Mouldings. TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, YouTube ni Prezzo Logistic Mouldings, pia Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, unifollow. Website ni Prezzo Logistic Mouldings. Pia tupatane pale Utawala, ofisi yangu iko pale Utawala opposite AP, tuko hapo. Mdhokijo ako chini, sisi tuko juu. Namba yangu ya simu 0726675694. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hapa naona mambo iko sawa hapa Runda Ukambani, yaani watu wanatoka mbali wanakuja, yaani kujionea ile mambo nimefanya hapa Runda Ukambani. Mi sijabahatisha kazi hapa, roofing, plastering, nini na mambo iko sawa. Kuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu mbele. Tunawapenda sana, bye bye.